Again kupitia SamMisago TV, Mr Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, isubscribe now kwa kugusa button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, iguse kwa ajili ya kuweka notification on, utakuwa umetisha sana bana. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz ndiye msanii mwenye magari ya gharama sana kwa hapa Tanzania. Ushansoma ya anamiliki Rolls Royce, umeona new kabisa Cullinan ya mwaka 2021, lakini pia anamiliki Escalade, lakini pia na Maviete na vitu kama hivyo hapo. So yani in short ana msafara yani, umeona eh? Lakini pia juzi Sallam SK alipokuwa anafanyiwa interview pale Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch alidai kwamba Diamond amemwagiza pia gari zingine, umeona mbili, lakini pia amemwagiza pikipiki ambazo pia ziko kwenye hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kukamilisha msafara ambao yeye mwenyewe Platnumz ana uhitaji. Ushansoma eh? Sasa toka Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2021 imetua, basi stories zimekuwa ni nyingi sana na yote ni juu ya gari hiyo ya gharama sana ambayo thamani yake ni kwenye B na kitu hivi. Ushansoma. So kuimiliki inahitaji uwe na power kidogo, kwa sababu hata wese nafikiri itakuwa inakula wese kinoma, umeona. Lakini pia matunzo, ma service, vifaa vyake vile mpaka uagize nje, kwa hapa Tanzania hakuna. Umeona eh? Sasa mama mzazi wa Diamond Platnumz sasa hivi amejipatia AKA mpya ambayo anajiita Mama Rolls Royce. Ushansoma eh? Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip akiwa kwenye parking ya mwanaye pale nyumbani kwake, kwa maana nyumbani kwa Diamond Platnumz, umeona eh? Akiwa ana enjoy kwa kutazama magari ya mtoto wake, lakini pia akufurahia wakati mzuri huo, ambapo ameposti video clip kupitia Instagram yake na kuambatanisha na caption ambayo ilisomeka Mama Platnumz, umeona Mama Dangote, ambapo Diamond kupitia posti hiyo alipita na kucomment, amemwandikia barua ya wazi mama yake mzazi, ambapo comment hiyo inasomeka enjoy the life mama, malengo yetu ni kupitia sisi familia zote duni kutokea uswahilini zisikate tamaa na ziamini kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kuishi na watu vizuri na kuitumia kila fursa inayopatikana vyema. So ni barua ya wazi ambayo Diamond Platnumz amemwandikia mama yake ikiwa anamuonyesha upendo, lakini pia jinsi gani ambavyo Mungu amemuinua kutoka sehemu aliyokuwa mwanzo mpaka hapo ambapo amefika. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. The MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I